إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أصلي وسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Baada ya himdi na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine tena kwa kutupa uhai na afya kuweza kudhirika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika hii juma ya mwanzo ya Ramadhan, juma yenye baraka na fadhila nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi walitamani kuifikia juma hii na wengi bado wanatamani kufikia msikitini kama hapa, lakini mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuweza kufika hapa. Si kwamba sisi ni mahodari wala tuna akili sana, bali ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yutii man yasha. Ramadhani hii na kawaida ya siku ya Ijumaa watu wanakumbushana mambo ambayo kwamba yanatokea katika wakati ule au zama zile. Kitu ambacho kama mimi kimenivutia sana kukizungumzia katika khutba ya leo ni hali ya anga yetu hivi sasa ambayo tunaishi sisi. Maskini anaishi katika hali hiyo, tajiri anaishi katika hali hiyo. Mtazamo gani uko nao wewe Muislamu ambaye umeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu? Joto hili ambalo linatokota mjini Mombasa na nchi nzima na coast nzima, kila mtu analiona. Nataka ukitoka kwenye khutba hii ya leo utafakari mambo haya, uangalie ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tudna shamsu yawm al-qiyama min khalqi hatta takuna minhum kamiqdari mailin. Hadithi hii inasema tudna shamsu, jua litashukishwa siku ya Kiyama, kabla ya hisabu, kabla ya watu kuingia motoni na peponi. Mwenyezi Mungu atulinde ya Rabbi. Jua litashukishwa. Nataka uchukue mtazamo huu wa jua la siku hilo na leo katika siku hii ya Ijumaa. Mambo haya Mtume anazungumza wakati wa uhai wake kuhusu ahwali alqiyama. Jua litashukishwa yaum alqiyama miqdar mailin. Huyu rawi ambaye kama amepokea hadithi hii anaitwa Sulaim bin Amir, amepokea kwa rawi anaitwa Miqdad, anasema ma adri ma yani bimailin amasafat al-ard am mail alladhi tukhalu bihi al-uyun au al-ayn. Asema rawi, sijui hasa hadithi hii Mtume aliposema kwamba itakuwa karibu kama meli. Meli hii ni ile meli ya ardhini, mapimo ya ardhi, meli moja, au ni meli ule mti wa kijiti unaotumia kutia watu uwanja katika mato yao, hatujui ni gani. Na hizi ni katika uslubi za Mtume sala sallam katika hadithi zake, akitaka kuonesha kwamba jambo hili ni kubwa, jambo hili ni zito, kulitaja namna hii. Kwa mfano, kuna hadithi ya Mtume sallam inazungumza kuhusu madhambi ya mtu anayempitia mwenzake mbele akiwa anaswali, almaru baina yaday almusalli, anasema adhabu yake huyu an yaqifa 40, akawacha hapo hapo. Adhabu yake huyu au madhambi yake ni afadhali asimame 40. Wanazuoni wanasema hajulikani ni dakika, ni siku, ni masaa, na iwe ni masaa tu, masaa 40 usimame tu ndio adhabu yako wewe. Wewe angalia watoto wakienda shule wanapopewa adhabu wanaambiwa wapige magoti pale, dakika 5 dakika 6 ashatoka. Sasa wewe mtu mzima katika eji yako hii Usimamishe siku 40 au masaa 40, mazito sana. Sasa hapa anasema hurawi, mimi sijui hii meli iliyokusudiwa hapa ni ile meli ya kilomita zile au ni meli ile mti wa wanja unaotumiwa kutia nini, kutia matone. Mti wa wanja mdogo sana ule. Kwa hivyo inaonyesha ule ukaribu ambao kwamba utakuwa siku hiyo. Haya, njoo hapa leo Mombasa, hili joto ambalo kwamba liko, watu hawalali kwa raha, watu kufuturu ni mateso, unakunywa maji huwezi kula chochote, mpaka ikifika asubuhi tumbo limejaa maji, na siku ya pili unafunga tena. Lakini utapata maji baridi unywe, lakini utapata air condition ukae chini yake, utapata feni ukae chini yake, utapata mti ukae chini yake, utapata nyumba na kadhalika. Nataka kuzungumza kuhusu jua hilo la siku hiyo ambalo hakuna feni wala hakuna kivuli wala hakuna air condition wala hakuna chochote. Hivi leo sisi tuambiwa athari ya joto hili ni kutokana na ile wanaoita global warming au climate change, mabadiliko ya mazingira ya dunia au vukuto la joto la duniani. Nasababishwa nini? Wanasema inasababishwa na watu wenyewe kwa kutumia mazingira vibaya. Gani haya? Kwa mfano kama uchomaji wa vitu, moshi ule, the population of people increases, kuongezeka kwa population pia inachangia, wanasema kuleta vukuto kama hili la joto, na ndio wakaja kuunda maradhi kama yale ya corona ili to reduce the population so that global warming ipungue. Lakini sisi Waislamu mtazamo wetu ni mwingine. Picha ya duniani hii Muislamu atakayeangalie kiakhira akhira, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza maneno akikusudia akhira ili maswahaba waweze kufahamu haraka. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kulianguka, alisikia sauti kubwa na masahaba wamekaa pale, Waambia, mmesikia huo mshindo huo? Eh, tumeusikia. Sasa mwajua nini? Akamwambia Allah wa rasuluhu a'lam. Akamwambia hilo ni jiwe la jahannam limetupwa kuingia kwenye jahannam miaka 70,000 la shuka, mpaka wakasikia masahaba na mtume akasikia. Siambo wakila wakala, maneno mtume alisikia, masahaba wakasikia, wanazuoni wakanukuu wakatuletea sisi na sisi tukasoma. Sasa sikizeni kuhusu joto la kesho na usikie ile line up ya watu watakaokuingia katika air conditions na vivuli vya Mwenyezi Mungu siku hiyo. Alafu jipime leo wewe, je, uko katika hii line up ambayo tutaitaja leo? Si yangu haya, ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu speciali hao wamechukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataingizwa katika air conditions, wataingizwa katika vivuli, wataingizwa katika maskani ambayo wengine watakuwa wanahangaika, wewe utakuwa raha mustarehe. Wala hakuna habari ati huyu ni mheshimiwa, mtie huyu mtoe, wala hakuna hongo kwamba utapatia na hongo bwana, mpatie mpatie bwana, mpatie mlango nyuma utie katika kivuli. Hapana, listi ni hii aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kazi yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fix yourself into this list. Pitia hapa. Je, utafiti wapi katika watu hawa watautaja au makundi haya watu saba watautaja? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba, si joto hili la air condition, watu aina saba kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, fi dhillihi, kivuli chake special hicho. Hakusema ni cha mti, hakusema ni cha nyumba, hakusema ni mawingu, hakusema fi dhillihi. Siku gani hiyo? Siku ambayo kwamba kutakuwa hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Alafu akaanza kuanga kuwahesabu wale watu ambao kwamba watakuwa hapo. Sikiliza mtu wa kwanza, alafu kaa ufikirie, je, huko hapo? Ikiwa huko hapo, nenda kwa mtu wa pili, je, huko hapo? Na watatu na wanne. Ukiwa huko kote, ndugu yangu, patiliza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. It's not too late. It's not too late. Patiliza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Joto hili ni tela tu, tela tu, lakini joto lenyewe ni ile ambayo Mtume sasa anasema watu watasweat, watatoka na majasho mpaka yafikie katika masikio yao na wengine kwenye koo zao.
Na majasho haya ni ile wizani na ukubwa wako wa madhambi. Kila madhambi yako yakiwa makubwa, ndiyo majasho yanakuwa mengi, na kila ukiwa mtu mwema majasho yako yanakuwa kidogo. Kuna watu watakuwa na majasho katika macho ya manguo, wengine kwenye miundi, wengine kwenye magoti, wengine kwenye ziuno, wengine kwenye kifua, na wengine watakuwa wakiogelea katika majasho yao. Alipouliza Mtume sasa akasema haya ni madhambi ya watu wataokuwa wamefanya siku hizo. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu kama hiyo. Mtu wa kwanza ambaye kwamba atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu ni nani? Imamun adil. Kwanza huyo. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu ambaye umebahatika kuja kuhudhuria swala ya Ijumaa leo, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, akakupa afya, akakupa imani ukaweza kuhudhuria. Hebu faidika na hii khutba ya leo, ujitie katika haya makundi ya watu saba. Ya kwanza, imamun adil, imamu mwadilifu. Na imamu hapa si wa swala, hapana. Kila mtu hapa ni imamu, wa kullukum mas'ulu an ra'iyatikum. Kila mtu hapa ni imamu. Ikiwa wewe ni businessman, ni imamu wa kazi yako, wafanya kazi wako, majirani zako, wale wanaokutegemea wewe ni imamu. Fakun adilan fihim, kuwa mwadilifu. Kama ni baba, wewe ni imamu wa nyumba yako, imamu wa watoto wako, imamu wa wale wake zako. Kun adilan fihim, imamu. Kama wewe ni mwalimu au mwalimu mkuu au mudiri, pia vile vile. Ikiwa wewe ni daktari mkuu unasimamia wengine, pia vile vile imamun adil, imamu ambaye kwamba ana uadilifu. Ikiwa ni baba, anawalea watoto wake vizuri ili Kiislamu, anatekeleza majukumu yake kama baba. Ikiwa ni mume, analea, anakaa na wake zake vizuri, anatekeleza majukumu yao. Ikiwa ni businessman, vile vile unatekeleza haki za watu, sio kuwachelewesha watu mishahara yao, kuwakatia watu mishahara yao, kuwadhulumu watu na kuwafanya watu takataka kwa sababu una pesa. Imamun adil. Number one. Hakutaja msanii katika listi hii, wala hakutaja mtu mwenye talenti ya boli, wala mcheza muziki, wala hodari wa kuzungumza, wala wala wala. Sikiza listi hii alafu ujitie. Wa kwanza ni imamu adil. Kwa hivyo hutoki wewe, uko pale. Wa pili, shabun nashaa fi ibadati llahi. Angalia how specific the Prophet sallam has been this statement. Shabun nashaa fi ibadati llahi, kijana mvulana, kijana msichana, alladhi nashaa fi ibadati llahi subhanahu wa ta'ala, amekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, katika mazingira ya Kiislamu, anatekeleza Uislamu na kadhalika. Wewe kijana jiangalie, saa hii uko barabarani unacheza teramu wewe, saa hii unaangalia mechi wewe. Nimepita hapa saa 6 tena karibu, vijana wanacheza keramu, Bukhari piga piga kingi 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 gani shekhe? Hutaki kuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umecheza makeramu miaka yote. Huu ni wakati wa wewe kupata mavuno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shabun nasha fi ibada, na kuonyesha kama Mwenyezi Mungu hadharau hata vijana, bali vijana ndio wenye kufuata kuwekwa mbele na kufuatwa wao. Kina Usama bin Zaid. Leo mtoto akifika baligh anaambia ah, huyu bwana amefikia adolescent ukaza afanya atakalo. Hapana, huo ni uzushi wa kimagharibi. Hakuna adolescent age in Islam kwamba ndio aibe atukane. Hapana, adolescent age unakuwa responsible before Allah, responsible to the community. Angalia Usama bin Zaid. Usama bin Zaid was a young guy during the lifetime of Prophet sallallahu alaihi wasallam, akapewa leadership ya jeshi. Ndani yake kuna Umar, ndani yake kuna Abu Bakar, ndani yake kuna Uthman, ndani yake kuna Ali. Rijalun sadaqu ma ahadullah. Watu Usama akawa pale, hakuambia bwana huyu ni adolescent, mwache kwanza. Hizi fikra za kimagharibi, ati kijana akifikia sana albulugh yeye ndio afanye hata swala, hata somo, hata kalamu inayoandika ya Mwenyezi Mungu inaanza kukuandikia wewe kijana ukifika sinul bulugh, ambayo ndiyo adolescent. Hakuna fikra hizi. Hizi ni western ideologies ambazo Waislamu watakazitoe. Kijana akianza kubalighi, mpe majukumu hapo nyumbani. Kama wewe ni baba, hakikisha mwanao yule zile bili za taa, bili za maji, kulipa bili ya nyumba, mwachie mtoto yule, so that we train him at that age.
By the time he grows up he is responsible. Lakini na macha mtoto, mwacha angalie boli bana, wewe ndio ukalipe maji, wewe ukalipe nyumba, wewe ukalipe taa, wewe ulipe takataka pale, wewe ulipe askari. Kijana kama yule yuko form 2, yuko form 3, yuko form 4, give him that responsibility. This is what Islam says. Usama bin Zaid, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar na wengineo, wote walikuwa ni youth, lakini nashau fi ibadatillah. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah watoto wetu wao watafuata mfumo wa Kiislamu ili waweze kuwa ndani ya kivuli hiki. Cha tatu, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid au fil masajid. Namba ya tatu atakayekuwa chini ya conditions za Allah ni yule atakuwa ni mtu moyo wake umefungamana na msikiti, si kwamba kaketi tu astaghfirullah nasaluka aljanna. Anakuwa muallaq bil masajid au fil masajid kwa kufikiria kwamba nitapata swala ya jamaa leo, wacha niwahi mapema mimi, nataka safu ya mbele mimi, nataka kadha kadha, ili uwe na ile tanafus. Sio mpaka khatibu amepanda ndio watu wanaingia. Unakosa yai pia wewe kutoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu ataka moyo wake umefunga. Mara ngapi sisi akili zetu zimefungamana na nje, kazi hazimaliziki, mauti ndio yanakuja, na kila muda ukienda ndio muda wako unaenda. Kwa hivyo hawil an takuna alaqatuka bil masajid qarib, hakikisha kwamba alaka yako na uhusiano wako na msikiti ni karibu. Watu wanasikia adhani, amekaa tu, piga story tu mpaka ikama, amekaa tu, kad qamat sala ndio anakimbia, akiingia ndio aanze kutawadhi pale, pengine watu ni wengi, atakosa raka ya kwanza na ya pili, na anaishi hapa tu next to the mosque, hapa tu. Makosa. Tujaribuni kupatiliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuwe chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Watatu, wanne, rajulani tahabba fillahi, watu wawili hao miongoni mwa watu watakuwa ndani ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya joto kama hilo, ni wale watu wawili ambao kwamba watakuwa wamependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ukharaba peke yake, wala kwa sababu anakupatia deni, kwa sababu anakupa futari Ramadhani, kwa sababu anakufanyia lillahi wa fillahi tafarraqa, wamefarikiana au wameshikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watakuwa ndani ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni wanne. Jiulize katika hawa wanne, waingia wapi wewe kama Muislamu? Na kama huingii popote, basi hakikisha ukitoka hapa unasema nimetia nia na mimi nitakuwa katika namba 2 au namba 3 au namba 4. Si lazima uwe wote. Ukiwa mmoja katika hawa tu utakuwa chini cha kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watano, rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbul alamin. Mtu wa tano ni yule mtu ambaye kwamba yeye ataitwa mwanamume, hapa ni mwanamume, although zile zingine hutumia dhamiri za kiume, lakini zinaja huku na huku, lakini hii hasa ni mwanamume. Alladhi da'atuhu imra'atu, ambaye kwamba ameitwa na mwanamke. Taban mwanamke akimwita mwanamume kwa tendo lile la kufanya zina, si mwanamke kawaida wa barabarani, dhata mansabin, mwenye cheo, pengine ni tajiri, pengine ni waziri, pengine ni mke wa waziri, anakuita tu mufanye uchafu na yeye. Dhata mansabi, kisha wa jamali, na mzuri, ana cheo alafu ana na uzuri vile vile wa sura kuvutia. Hebu jiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu amesema mwanamke hapa kusema mwanamume? Kwa sababu tabia ya maumbile ya mume na mke, mwanamume ndiye atongozaye, mwanamume ndiye atongozaye, ndiye anayeanza, kisha mwanamke akarespond. Lakini hapa sasa amezungumza kuhusu mwanamke kwa sababu ni kipeo au ni upeo wa mwisho mwanamke kumapproach mwanamume kwa maana anampenda, si ghali. Kwa hivyo ikifikia kiasi hicho ni kwamba yule mwanamke kweli amefikia pahali fulani na hakutongozi wewe kwa sababu ataka pesa kwako wewe, ana pesa zake, hata kitu kwako wewe, ana cheo chake, ana daraja yake, lakini anataka kuingia katika zina. Wakamwambia inni akhafu Allah, jua wewe katika hao, jua wewe katika hao ambao watu wataka kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngumu hii, lakini yataka imani. Imani. Yule bwana mmoja Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusu ni watu watatu, lakini hatuwezi kuzungumzia wote kwa sababu hadithi wakati hauruhusu. Watu watatu hao waliingia kwenye pango, pango likaanguka ile, wakawa hawana njia ya kutokea. Wakasema tutawassal kwa a'malu saliha, na hii tawassul ibada wa tawassul bil a'malu saliha jaiz. Mtu kutawasali kwa matendo mema Mwenyezi Mungu amsaidie, yafaa. Kila mtu akasema yake. Huyu bwana mmoja akasema, mimi ya Allah, hapo hakuna mobile, hakuna wifi, hakuna internet, hakuna network. Ukipiga simu unaambia mteja hapatikani. Mteja anayepatikana peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya pango siku hizo, si leo, ndani ya pango wakapiga ile direct contact ile ambayo kama mteja anapatikana 24/7. Yule bwana akasema, mimi ya Allah, siku moja nilipokuwa na pesa zangu alinifuata msichana fulani, mwanamke fulani kuniomba, ambaye yeye ni ibnu binti ammi, kuniomba nimsaidie. Nikamkatalia, nikamwambia sitakupa mpaka tufanye tendo la ndoa mimi na wewe, na si mke wake. Ule mwanamke kwa sababu alikuwa mtaqi, akakataa kenda zake. Njaa ikambana yule mama, akarudi tena siku ya pili, ndugu yangu nisaidie na mimi niko hali mbaya, niko na watoto. Akamwambia ahadi yetu ni ile ile, mimi na wewe, nipe nikupe. Sawa. Ndio ile Mtume sauti anajilinda, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr wal kufr, ewe Mwenyezi Mungu nilinde mimi na ufakiri na ukafiri. Mwanamke akakubali, shingo upande. Wakaenda wakaingia sehemu ile ya siri, wakafunga milango, ashapanda kitandani yule bwana anataka kufanya ile tendo. Yule mwanamke ambaye, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, usivae pete ambayo kwamba si yako baba. Kwa sababu alikuwa anataka yule bwana, akashuka kitandani mbio mbio, akatoa pesa ile akampatia yule mama, kabla ya masala lile jabali likafunguka. Baada ya yule watatu kuzungumza, yeye akawa mwisho, likafunguka jabali wakatoka. Kwa hivyo wakati ukiwa na vishindo vya mateso makubwa mazito, tafuta ile amali yako ya siri uliyofanya kwa ajili ya Allah, utawassal nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha kuokoka na balaa hii. Kwa hivyo huyu wa nne, watano, mtu ameitwa mwanamume na mwanamke mwenye cheo mzuri, akakataa kufanya tendo la zina, akamwambia inni akhafu Allah. Wa sita, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, mtu ametoa sadaka akaificha sadaka yake, hatta la ya'lamu shimalu amma anfaqa yaminahu, mpaka ule mkono wake wa kulia au wa kushoto usijue kile kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Mtume anasema ijapo hapa sadaka ziko aina mbili, au utoaji wa sadaka ziko aina mbili. Kuna ule wa kutoa dhahiri ambayo inafaa vile vile, na kuna ule wa kutoa kwa siri vile vile inakuwa encouraged. Vitu kama vya kutoa katika hadhara za watu, kuchangia watu, kutia watu moyo, yafaa ile kutoa. Lakini kuna zile amali zifanye ziwe ni hasa zako wewe, amali hasa zako wewe umezifanya kwa siri, hata mtu yote asijue, kiasi ambacho kwamba wakati ule ukipata zilzal kama za huyu bwana, unatawassal na amali kama hizo, huyu atakuwa ni katika watu wenye kuingia peponi au kuingia kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu. Sasa utakuta leo katika nidhamu za watoaji leo, ukitoa tayari selfie, ukitoa tayari inakuwa na mitandaoni. Sisi tunapopewa zile sadaka hubidi tufanye hivyo. Utakuta mtu kwa mfano amekwambia nimekufungulia hii nini Facebook, hakikisha all your activities umekuwa umeziupload hapa, zimeingia. Utafanya kwa sababu nitakusaidia. Sasa haya lazima yaangaliwe. Kuna sadaka zinafaa kutolewa kwa siri, kuna sadaka ambazo zinafaa kutolewa kwa dhahiri, na nyingine zitoe kwa siri. Zile za siri ndizo zile ambazo kwamba zitakufanya wewe uweze kupanda ngazi, upande ngazi mpaka ufikie katika ile daraja ya wewe kufinikizwa katika kiwingu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa mwisho, watu saba hao. Hebu wewe Muislamu, ikiwa utakupima ile thermometer yako ya iman, jiangalie hawa watu saba waingia wapi wewe? Na ikiwa huko katika wote hawa, basi jishuku, ufanye bidii, useme inshallah hotuba hii ya leo nataka kuitendea kazi, na moja ya kazi yake nitapatiliza mwezi mtukufu wa Ramadhani hii. Msikize huyo mwingine wa mwisho. Na hizi zingine zinahitaji pesa, zingine hazihitaji pesa, nyingi yake hazihitaji pesa, nyingi yake hazihitaji pesa.
Ya mwisho wa saba, rajulun dhakara Allah khalian fafadat ainahu, hahitaji pesa hii. Mtu amekaa akakaa chemba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu mimi nakubali kwamba wewe ndiye uliniumba, juu ya udhaifu wangu sina mwingine wa kumwomba isipokuwa wewe, nakukosea kila siku, nafanya makosa usiku na mchana, niende kwa nani ikiwa si wewe Allah? Nisamehe madhambi yangu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Huu ndio mwezi wa kupata mavuno hayo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kila wakati ukikaa jiulize, hawa watu saba ambao kwamba tumewataja hapa, imamun adil, shabun nasha fi ibadati llahi, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, rajulani tahabba fi llahi, rajulun da'atuhu imra'a, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, wa rajulun dhakara Allah fafadat aynahu. Watu saba line up hii ndio wataingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, hakuna mchezaji ametajwa hapa, hakuna mwenye talent yote ametajwa isipokuwa talent ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna msanii. Wewe kijana ambaye unajitahidi leo kuwa msanii wa kukata viuno, wa kucheza kwenye madisko, ya kwenda klabu, hukutajwa hapa. Kuna shabu ametajwa hapa, lakini si wewe. Kuna maimamu ametajwa hapa, lakini si wewe. Kuna rajulun da'atu imraa ametajwa hapa, lakini si wewe. Kama uliteleza siku moja, fuatiliza ndugu yangu, Ramadhani ndio imeanza, kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu, kuhakikisha kwamba hutamaliza huu mwezi umejitia katika listi kama hii. Chukua joto hili la Mombasa ambalo wanasema umbali wa jua kutoka hapa duniani mpaka juu huko ni almost 150 million kilometers, mbali sana, mbali sana. Alafu compare na contrast na ile uti wa kutilia wanja, ndio itakuwa kiwango cha jua kimefikia siku hiyo, siku ambayo kama Mwenyezi Mungu anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku ambayo kama anasema aina al-mafar, siku anasema al-qariyatu mal-qariya, siku anasema yauma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi. Leo hapo ukisikia joto utaenda kuingia mapajani kwa mamako, akupakate, akutie maji, akufurahi, akufungule friji, akupe maji, unywe maji mpaka ushibe, ukae chini ya feni, ukae chini ya air condition. Siku hiyo, hizi ndizo njia za kufuata ndugu yangu Muislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikr al hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatuhu wa huwa al-ghafurur rahim. Fastaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ndugu yangu, kumaliza hotuba yangu, hawa watu saba au matendo saba haya Mwenyezi Mungu ameyatoa ili kuwafunga vidomo wale maskini, kwa sababu kuna wakati walikwenda maskini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulia, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wakaenda wakasema, jamani Mtume, wale matajiri wameenda na amali nyingi sana na wanafunga kama tunafunga sisi, lakini wametoa zaka na mali na kadha na kadha. Mtume akamwambia, kutabasamu na mwenzako ni sadaka, kufanya istighfari ni sadaka, piga tahlili ni sadaka. Zinahitaji pesa hizo? Hazihitaji pesa. Kwa hivyo hii list yote hii, wewe huna sababu kusema Ramadhani nitatoa wapi kukaa kufanya khushui au nitatoa wapi kuwa mwadilifu. Ni vitu havihitaji pesa, vinahitaji imani yako. Thumma usalli ala nabiyina Muhammad alladhi qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza.
وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.